Wala usikate tamaa, kwa sababu zama za sasa kuwa na maambukizo wala si jambo la hatari sana ukilinganisha na miaka iliyopita.
Kinana. Kinana. Macho Matatu ile pale. Yaani sijui Mungu akupe nini baba.
We vipi? Umechoka kuishi au?
Oh, Kinana. Una nini wewe? Tuondoke.
Unaenda wapi?
Kinana.
Vyote vya kwako kama ukitaka.
Achana naye. Tuamshe.
Oya vipi, uone mtu ana matatizo huyu?
Matatizo yanatuhusu nini?
Fadi, tukimwacha huyu jamaa atakufa.
Hawezi kufa. Watu wengi sana kumsaidia hapa. Tuondoke. Tuondoke.
Simu hii hapa. Kama unataka kuondoka nenda. Mimi nampeleka huyu jamaa paka kwake.
Unaposema nimebadilika, unatakiwa useme nisikilize basi. Unatakiwa useme na nilichobadilika. Nimezuiwa kurudi. Mama mdogo ndiye alionizuia. Unataka nimbishie mama kweli? Embu.
Nitakupigia baadaye. Naona hatuelewani sasa. Bye. Wow. This is so sweet.
Anything for you.
He has been calling. So, nitakula haraka.
Usijali. Tena kidogo nisahau. Kuna zawadi yako nimekuhifadhia.
Zawadi gani?
Macho matatu. Sunati ndo msichana pekee niliyewahi kufanya naye mapenzi.
Sio mzuri sana kwenye mambo ya ushauri na saa, lakini nadhani ni bora ungekaa naye chini mzungumze.
Nikae naye chini. Ana kitu gani cha kuniambia zaidi ya kunidanganya?
Ulisema alikwambia ana boyfriend na ulikubali kuwa naye. Ina maana hata wewe pia una makosa.
Wewe umeshawahi kupenda?
Una nini wewe? Sikuelewi unajua.
Ingia ndani.
Kinana, unafanya nini hapa?
Nimekuja kutafutia macho matatu unayotaka. Wewe umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kurudisha macho matatu ulioniambia nirudishe.
What? Shit.
Hauna uwezo wala ndugu yoyote mwenye uwezo wa kukununulia macho matatu. Tusidanganyane, ndugu zako wote mimi nawajua vizuri.
Simu nimepewa na rafiki yangu.
Umeona sasa?
Tatizo ni nini?
Huyo rafiki yako wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Naomba urudishe hiyo simu.
Mimi simu sirudishi. Rafiki yangu amenipa zawadi ya simu kwa upendo. Halafu leo hii nirudishe. Unafikiri atajisikiaje?
Kuna urafiki gani kati ya mwanamume na mwanamke? Hata kama upo mimi siamini. Na kila siku nimekuwa nikikwambia jambo hili hili, hautaki kunisikiliza.
Lakini Kinana,
Sunati, kama kweli unanipenda, naomba urudishe hiyo simu.
narudisha afu natumia nini? Kwa kile kisosodo ambacho kimevunjika mfuniko na ile betri ambalo limevimba kama mimba ya miezi 9.
Utarudisha hiyo simu, urudishe.
Nitarudisha endapo ukiniletea nyingine kama hii.
Leo kabla jua kuzama na kuletea kwako.
Kwa hiyo sisi sote ni waathirika.
Nafikiri kasoro mimi tu.
Nani na nani wameathirika?
Sisi sote. Mimi, wewe, pamoja na boyfriend wako. Nimetoka kucheki afya. Nimegundulika na HIV.
Lakini mimi sina HIV. Labda wewe na mademu zako wengine.
Madem zangu gani Sunati? Wewe ndo msichana wangu wa kwanza na wa mwisho. Nilikwambia tulia na mimi, nakupenda kweli. Unamng'ang'ania mtu asiyeeleweka. Haya ndo matokeo yake.
Mimi sina HIV bro. Jiongelee nafsi yako. Kwa taarifa yako, mimi na Sunati hatujawahi kukutana kimwili.
Nini? Haiwezekani.
Kama uamini muulize.
Tulikubaliana tusifanye chochote kabla ya ndoa.
Unajua nini? Nyie wawili mnapendezana sana. Oh, Fadi. Twenzetu.
Ngoja. Asanteni kwa kuokoa maisha yangu.
Tungejua tungekuacha ufe.
Kwani unazima nguo sasa hivi?
Mambo kwa zima nguo ametokea wapi tena?
Mimi nakwambia ukweli. Unafanya lazima nguo siku hizi. Leo nataka tukaibe simu. Unafikiri nini kinafuata?
Sunati aje niambie nikaibe simu. Mimi mwenyewe ndo nafanya hivyo kwa ajili yake. Unajua kwa nini? Kwa sababu nampenda. Sunati ni msichana mzuri. Sio tu kwa muonekano, mpaka tabia. Shida yake ni moja tu. Anapenda maisha mtandaoni. Anapenda kupendeza. Anapenda nipendeze pia. Kuna shida gani mtu kupenda kupendeza?
Kinana, sisi sio wezi. Sisi ni wapambanaji bro.
Tunaiba simu mbili. Moja tunampa Sunati, nyingine tunauza pesa tunafanya mtaji.
Kinana.
Ile idea yako ya biashara ni nzuri sana. Kwa nini mpaka leo tujaiweka kwenye utekelezaji kama sio mtaji?
Ndio nilikuwa nakupigia hivi.
Fresh, umeamkaje?
Safi tu. Vipi Sunati nasemaje?
Alinipigia, sijapokea. Unajua nini?
Nini?
Yule mwanamke alinifanya nifanye vitu vingi sana visivyofaa. Ili mradi tu nikizi vigezo vya aina ya mwanamume ambaye anayemhitaji. Kuna baadhi ya kazi nilishindwa kufanya kwa sababu tu yeye alikuwa hapendi.
Mwanangu ni kweli kabisa. Hata mimi nilikuwa niliona hilo. Ila si unajua mapenzi hayashauriki.
Lakini namshukuru Mungu kwa sasa nipo huru. Naweza kufanya kazi yoyote ninayotaka. Na hivi ninavyokuambia naenda kuokota makopo.
Lakini mimi nilikuwa nakupita ndio road.
Sifanyi tena hizo kazi. Naenda kuokota makopo.
Acha utani basi.
Sikia nini?